Eh? Kuna mtu ambaye anaongea Kifaransa hapa?
Tutaongea.
Coach, pole kwa mchezo.
Aha.
Kipindi cha kwanza kilionekana kuwa kigumu hasa kwa sababu mashambulizi kwa upande wa Simba katika lango la Tanzania Prison yamehesabika zaidi ya mara 7. Uoga ama wachezaji walichelewa kuingia mchezoni?
Neno uoga liondoe. Ninachoweza kusema kwanza, tulikuwa na bahati kwenda half time kwa tumefungwa goli 3. Huenda tungeweza kuconcede magoli zaidi ya hayo. Huo ndio uhalisia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeshindwa kucope intensity ya Simba. Level fitness ya timu ambayo tumekutana nayo, quality ya timu ambayo tumekutana nayo. Sisi tulikuwa wa pili katika kila matukio. Umeelewa? Maana yake ni kwamba tulikuwa tukishindwa kuwahi mpira wa kwanza ambao Simba wana control, then tulikuwa tunawapa kila dakika moment ya kufanya maamuzi. Sasa lile ni jambo gumu kwetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Ukimpa space mchezaji wa Simba aamue kwa uhuru, maana yake anakuadhibu. Kwa hiyo hiyo imetugharimu, ndio maana nikasema tulikuwa na bahati kwenda mapumziko tukiwa tumeruhusu goli 3, huenda zingekuwa zaidi ya hizo kama isingekuwa umahiri wa golikipa wetu. Lakini ninaamini hiyo yote imetokea kwa sababu ya maybe mental stress ya wachezaji wetu kuanza, si ndio? Namna ambavyo wameuchukua mchezo, namna ambavyo wameweza miili yao inavyowaruhusu kwenda kwenye hicho tunachokitaka. Unajua kuna instruction, alafu na mwili wenyewe unamruhusu na akili yenyewe inamtuma, so tukawa tumechelewa kwenye kila matukio.
Tunaweza kusema kwamba kocha umeshindwa kuandaa wachezaji wako kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba kwa kauli ulioizungumza.
Sijui kama unaelewa ninachokiongea.
Labda urudie, labda ninaweza nikakuelewa zaidi.
Naomba nirudie tena. Instruction ni jambo moja, utimamu wa mwili ni jambo lingine, utimamu wa akili wa mtu yule unayempa maelekezo ni jambo lingine. Sio, umeelewa? Sasa mimi nimekuandaa, then kwenda kufanya reaction ni kitu kingine. Sijui unanielewa vizuri. Lakini huyo mchezaji pia ana level ya utimamu wa mwili wa ku catch up na timu ambayo inacheza michuano ya kimataifa pamoja na inayoongoza ligi. Lazima tutofautishe hapa. Sio kila kitu sisi tutafanana na kila timu duniani. Kuna level na level.
Kuzungumza hivyo sasa, kitu gani ulizungumza na wachezaji wako kipindi cha half time na mkaingia kipindi cha pili mkacheza vizuri bila kuconcede goal?
Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kile tulichokuwa tunakitaka kipindi cha kwanza. Then rotation ya mpira wa Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuregain. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira, tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira wa mbele moja kwa moja.
Coach, umezungumzia intensity kwamba kulikuwa na utofauti mkubwa kati ya Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club. Lakini kiwango bora katika dakika 30 za mwanzo kutoka kwa golikipa wako Sebusebu. Pengine mmoja kati ya watu waliosababisha kupunguza makali yake ni side block yako ya mabeki ambayo ilikuwa inalindwa na Sebusebu.
Ndio. Yaani hilo na lenyewe sihitaji kulitolea maelezo. Ulivyouliza hilo ndio jibu.
Okay, kocha, pia ligi imekuwa ni ngumu sana kwenu nyinyi kama Tanzania Prisons, mmejipanga vipi? Maana kuna kushuka daraja pia.
Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo standing jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8, hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6 ya 7, hakuna timu ambayo iko salama. Tuna point 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya